Okay. Sasa leo naenda kuelekeza jinsi ya kuhamisha Pi kutoka kwenye exchange ya MEXC kwenda kwenye wallet yako ya Pi Browser. Video iliyopita nimeelekeza jinsi ya kununua Pi ndani ya exchange. Sasa leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuihamisha Pi sasa itoke huko kwenye exchange iende kwenye wallet yako ya Pi Browser. Sasa utakachokifanya utaingia kwenye exchange yako ya MEXC, sawa? Utaingia. Okay. Sasa baada ya hapo utakuja kubonyeza hii sehemu iliyoandika wallet, sawa? Kwa hiyo utaigusa hii sehemu. Subiri sasa ifunguke. Imeshafunguka. Baada ya hapo unakuja kugusa hii sehemu iliyoandika withdraw, sawa? Withdraw. Unagusa hii withdraw hii. Haya. Haya sasa tuna withdraw nini? Hapa sasa ndo nakuja kuandika Pi. Hapo nakuja kuandika unacho withdraw. Tuna withdraw nini? Ni Pi, sawa? Kwa utaandika Pi. Haya. Baada ya hapo hii hapa. Kwa hiyo utaigusa hiyo Pi, sawa? Sorry. Utaigusa. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye on chain withdraw, sawa? Nagusa. Haya. Baada ya hapo sasa tukakopi address kwa sababu hapa inatakiwa tuweke address. Kwa hiyo sasa tutoke nje, sawa? Tutoke nje, twende tukaitafute faili yetu ya Pi, sawa? Kwa hiyo tuisearch Pi iko wapi? Yes. Kwa hiyo tuingie kwenye faili yetu la Pi hili hapa. Tuingie. Haya sasa. Haya, ukishaingia kwenye faili la Pi utakuja kubonyeza hizi mbavu tatu za kushoto hizi. Tunaenda kuchukua address, sawa? Haya, kwa tutazigusa hizi mbavu tatu za kushoto. Baada ya hapo utakuja kubonyeza hapa kwenye mainnet. Yes. Kwa utagusa hapa kwenye mainnet. Haya. Aha. Haya, baada ya hapo sasa utakuja kugusa hapa kwenye mainnet checklist, sawa? Utagusa hapa. Haya, ukishaingia hapa sasa address yako ni hii hapa. Hii hapa, sawa? Ah, sorry. Hii hapa. Sijui kama inaonekana vizuri. Hii hapa ndiyo address yako. Kwa hiyo inabidi tuikopi sasa hii address yako, utaigandamiza. Baada hapo utabonyeza hii neno copy, sawa? Copy. Sasa usichanganye, hebu angalia, sawa? Sorry. Angalia hapo kwa makini hapa. Sawa? Address inaishia hapa hapa, sawa? Hapa hapa ndo address inaishia. Kwa wakati wa kukopi si ukajichanganya likopi na hili neno la juu hili, hili sio lenyewe hili. Address inaishia hapa kushuka chini. Kwa hiyo sasa ngoja ni copy address. Baada hapo nakuja kubonyeza copy, sawa? Haya, tunarudi sasa kwenye faili yetu ya MEXC. Haya, MEXC yetu tuisearch hapa. Andika MEXC, yes. Faili yetu ile hapa la MEXC ile. Haya, sasa ile address tuliikopi sasa tunakuja kuipaste hapa, sawa? Tunakuja kuipaste address yetu. Tuna paste. Haya, baada ya hapo network imeshajileta ni Pi Network. Yes. Pi yenyewe na network moja. Sasa hapa tunaweka idadi ya Pi. Je, tunataka tutume Pi ngapi? Ukibonyeza kwenye all utatuma Pi zote. Maana hapo ukiangalia na Pi 30. Kwa sasa mimi ngoja hapa nijaze Pi moja, sawa? Kwa mimi ngoja niweke Pi moja, 1.08 ambayo niko nataka nitume kule. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nakuja kubonyeza hapa kwenye confirm, sawa? Kwa nakuja kubonyeza confirm. Sawa? Yes, baada ya hapo nakuja kubonyeza hapa kwenye confirm withdraw, sawa? Kwa nakuja kubonyeza confirm withdraw. Yes. Sasa hapa inatakiwa uweke passkey. Nimesema passkey ni lock ya simu yako. Sasa kila mtu ana lock yake ya kwenye simu yake. Kuna mwingine anatumia fingerprint, kuna mwingine anatumia pin, kuna mwingine anatumia pattern. Sasa hapa kidogo lazima wafiche, waweze wakaonyesha pattern ya mtu hapa. Passkey ya mtu ni siri, kwa hapa lazima wafiche, ndio maana unaona giza, sawa?
Yes, tayari withdraw request submitted. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tayari nimesha withdraw Pi moja, nimeshaihamisha kupeleka kule kwenye nini, kwenye Pi yangu. Kwa hiyo nisubirie tu funguke. Sawa. Nadhani hata tukiishia hapa tu inatosha. Wewe ukienda tu kule kwenye wallet yako kule utazikuta Pi zako ulizotuma. Kwa hiyo ni hivi, njia ndo hii hii tu ya kutuma Pi kutoka kwenye exchange kwenda kwenye wallet yako. Mimi hapa nimemaliza. Basi usisahau kusubscribe.